Na leo nimeweza kuchukua fomu na sasa tumerejesha fomu ili kusubiri hatua nyingine za taratibu za kisheria ambazo zitachukuliwa. Baada ya kuchukua hatua hizo, basi mimi kama mgombea wa ubunge wa jimbo la Shaurimoyo nimejipanga kufanya mengi ambayo yatawaletea manufaa katika manufaa wananchi wangu wa jimbo la Shaurimoyo. Lakini mimi kama mbunge wao nimejipanga kuhakikisha kama tutaanzisha VETA ndani ya jimbo la Shaurimoyo ili tunafundisha mafunzo mbalimbali ukiwemo udereva, kuchonga, fundi gereji, fundi umeme, fundi bomba, fundi kompyuta na hata kusomesha kompyuta yenyewe, fundi vyarehani na fundi wa kushona nguo, maana fundi vyarehani na fundi wa kushona nguo. Nia yetu maana yake mtu yote ambaye anatoka kwenye VETA yetu akenda nje aweze kuajirika, na tumejipanga, maana yake tunajipanga na tuomba serikali iweze kutusaidia juu ya hili na mikakati yetu ili tuweze kutoa vyeti ambavyo mtu anaweza akaajiriwa sehemu tofauti katika nchi yetu. Ikiwa serikalini wanamtaka mtu huyo atachukua, lakini ikiwa kwenye mahoteli au kwenye makampuni watu hao waweze kuchukuliwa. Kwa tumejipanga kuhakikisha kama jimbo la Shaurimoyo linakuwa jimbo la kisasa zaidi. Namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie hili, lakini naomba na viongozi wangu wa serikali akiwemo Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni rais bora, ni rais ambaye watu wana matumaini naye makubwa, ni rais ambaye anafanya kazi vizuri kwenye nchi yetu. Tukiona miundombinu ambayo tukiona kila kitu ndani ya jimbo letu, ndani ya nchi yetu, yeye yuko katika kufanyia kazi kwa kama nchi na inakwenda sawa.